National Educator.
Hujambo mwanafunzi, karibu katika somo letu la leo ili tuweze kudurusu mengi kuhusu insha. Leo tunaangalia insha moja ambayo ni insha ya kumbukumbu. Naomba uangalie swali katika skrini yako. Wewe ni katibu wa chama cha kuhamasisha jamii. Kuhamasisha inamaanisha kwamba unawapa maelezo zaidi kuhusu jambo fulani. Hapo utahamasisha kuhusu madhara ya dawa za kulevya jimboni. Kwa hivyo, andika kumbukumbu za mkutano uliofanyika kujadili madhara ya unywaji pombe miongoni mwa raia. Mwanafunzi, hebu tuone baadhi ya mambo ambayo unastahili kujua katika swali hili. Ufasiri. Wewe ndiye unayeandika. Kwa nini? Swali limesema kwamba wewe ni katibu. Kwa hivyo wewe anayeandika ni wewe. Pili, wewe ndiye katibu. Kumbuka katibu ndiye huandika kumbukumbu. Mwanafunzi, unadhani kumbukumbu ni nini? Nasikia baadhi ya wanafunzi wanasema minutes. Kweli kabisa. Kumbukumbu katika lugha fulani ni minutes. Basi wewe ndiye katibu. Halafu mwanafunzi, ukiangalia katika ufasiri huo ni kwamba mada hapa unaongea kuhusu nini? Madhara ya kutumia pombe. Kuna dawa za kulevya, lakini hapa swali nataka tu kutumia pombe. Halafu mwanafunzi, lazima utoe suluhu. Iwapo kuna madhara, basi kuna suluhisho. Lazima ulitoe katika kila aya. Sentensi ya kwanza tupe madhara hayo, maelezo, kisha sentensi ya mwisho tupe suluhisho. Halafu mwanafunzi, kuna sehemu saba katika uandishi wa kumbukumbu. Mwanafunzi, unapoandika kumbukumbu kuna sehemu saba ambazo lazima uzijue na uzikumbuke. Yaani unapoandika minutes vile mmesema hivi, lazima ujue kuna sehemu ama hatua saba. Hatua ya kwanza mwanafunzi ni kichwa. Unapoandika kumbukumbu, insha ya kumbukumbu lazima kuwe na kichwa. Pili, waliohudhuria. Je, utaandika wangapi? Nitakwambia. Tatu, waliotuma udhuru ama ruhusa ya kutohudhuria. Hawakuweza kuhudhuria na wakaona ni vizuri waombe ruhusa. Nne, kuna wale ambao sijui ni wakaidi ambao walikosa kuhudhuria na hawakutuma udhuru wao. Kwa hivyo kuna wao katika mambo mengi sana, si lazima waandike, lakini ni sehemu. Halafu sehemu ya tano, kuna hawa ambao wanaitwa waalikwa, hawa wageni. Mwanafunzi, si lazima pia uandike katika hali halisi, kwa sababu hata wanafunzi wengine wanafanya kosa kubwa sana. Anasema waalikwa kisha anaandika mmoja. Kumbuka kiambishi wa inamaanisha kwamba walioalikwa ni zaidi ya mmoja. Ukiandika waalikwa kisha uandike mmoja, hilo ni kosa. Halafu sehemu ya sita kuna ajenda, na hapa uandike ajenda 11 na zaidi. Halafu mwanafunzi, sehemu ya saba ni tamatisho. Basi hizo ndizo sehemu saba katika uandishi wa kumbukumbu katika insha ya Kiswahili tunapodurusu. Basi mwanafunzi, tupige hatua tuone sehemu ya kwanza ni kichwa. Hebu angalia sheria za kichwa. Kwanza, kichwa kinastahili kuandikwa kutumia herufi kubwa, usitumie herufi ndogo. Pili, kitaje neno kumbukumbu. Tatu, kichwa hicho kisiishie kwa kitone. Baada ya kuandika kichwa usiweke kitone ama full stop katika lugha fulani. Halafu mwanafunzi, kichwa pia lazima kionyeshe kundi, mahali, saa na tarehe ya mkutano huo. Basi ninakupa sekunde kama 5 uniandikie kichwa cha insha hii ya kumbukumbu kwa kurejelea hayo mambo. Kwanza, kiwe katika herufi kubwa. Pili, kitaje neno kumbukumbu. Tatu, kisiishie kwa kitone. Alafu nne, uoneshe jina la kikundi, mahali, tarehe Na saa mkutano huo. Basi mwanafunzi, jaribu vizuri sana. Hebu angalia yangu. Kumbukumbu, nimetaja neno kumbukumbu za mkutano wa chama cha uhamasishaji wa suala. Kumbuka si suwa, hatuweki wa ama w, tunaweka suala la dawa za kulevya uliofanyika katika afisi ya chama. Tarehe nimeandika hapo na nimesema saa 2 hadi saa 6.